Okay guys, how about you? I hope you are doing fine. Mr. Kileleni here. Mr. Kileleni hapa naongea. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wananijua, Mr. Kileleni nimekuwa nikitoa Ponzi scheme nyingi sana. In short, hii nilikuwa sitaki kuitoa lakini kwa kuwa naweza nikasemaje? Maana imeanza kupiga piga makelele sana, kwa ndio maana nimeamua kuitoa. Guys, hii LBL ni Ponzi scheme. Ponzi scheme. Ponzi scheme. Hapa wale walipa ITV wakaenda kwenye nani yao. As you know, siwezi kuwabashi sana kwa sababu hapa ITV hawajawapromote kama walivyopromote kipindi kile. Walikuwa ni kama wameitwa kwenye event, kwa hawezi kujua hii event inahusisha nini. Lakini jua kabisa ni Ponzi scheme. Msipagawe na huyu sijui Mr. nani, sijui hapa na bendera ya Uingereza na nani. Sometimes zinakuwa edited hizi zinakuwa AI, sawa? Ukweli huo, haya hao wote. Kwa kikubwa ni nini? Kikubwa ni kukuambia tu kwamba this is a Ponzi scheme. Kwa hiyo whether uingie au usiingie, hiyo ni juu yako, lakini jua kabisa LBL, LBL uwekezaji sio LBL, sijui nini na nini, hao wote ana Ponzi scheme. Nimekuja kusema hivi kwa sababu imeshaanza kupiga piga kelele nyingi sana. LBL Tanzania wameshaanza kupiga piga kelele nyingi sana, kwa hiyo msije mkaingia tamaa ukaambiwa sijui kwa siku sijui ngazi ya wafanyakazi sijui tunaangalia video sijui nini na nini. Nope, nothing there. It's a Ponzi scheme. Kama uniamini mimi, nawapa niwape wiki au niwape miezi? Nawapa miezi miwili tu. Huu mwezi wa 12, mwezi wa kwanza wa pili watakuwa washafunga biashara na washapita hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani wa kwanza na wa pili. Mwezi wa tatu kufika. Wakifika mwezi wa tatu basi wao watakuwa ni mabingwa kweli kweli. Kwa sababu mpaka saizi hao wana miezi minne. Kwa mara nyingi hizi Ponzi scheme huwa tunazichukuliaga miezi 6 tu. Ikizidi miezi 6, kama biashara ni nzuri labda inaweza ikazidi miezi 6, basi hapo itakuwa ni. Kwa hiyo kama walianza wana miezi 4 saizi, inamaanisha hapo wana miezi yao miwili au mitatu. Kwa hiyo mpaka mwezi wa pili mwishoni, yani kabla ya kufika mwezi wa tatu, hii huu mzigo unakuwa ushakatika. Kwa hiyo kama wewe utaweza kuingia mapema na nini, that's on you. Lakini mimi sikushauri uweze kuingia kwenye hili ni Ponzi scheme. Hii ni Ponzi scheme, asiongope mtu kwamba oh eti sijui tumeenda kutoa msaada sijui nini. It's a Ponzi scheme mzee. Mimi sihitaji kuangalia kitu. Mimi nikiangalia tu ile system yao ya kutengeneza pesa basi najua hii ni Ponzi scheme. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kuingia kwenye hiyo LBL, usipagawe kwa sababu umewekwa na ITV, usipagawe kwa sababu wana ofisi, sijui. They are Ponzi scheme. Muda si mrefu watu wataenda kulia. Have a nice day guys.